Kumekuwa na vita nyingi sana ambavyo vinaendelea duniani kote, na kwa upande wa Afrika tumekuwa tukishuhudia vita vikiendelea kuzuka kila kuitwapo leo. Lakini hapa leo nitakujuza kuhusu vita ambayo inapiganwa huko Sudani, ambako katika mji wa Darfur, na vita hivyo mimi nimevipa jina vya vita vya Darfur 2023 ili uweze kunielewa zaidi. Lakini ili viwe vita lazima kuwe na sehemu mbili ambazo zinapiganwa, kuwe na pande mbili ambazo zinakuwa na mvutano. Na vita hivi vya Darfur 2023 vita vilikuwa vinahusisha makundi mawili, ambapo kundi la kwanza lilikuwa linajulikana kwa jina la SAF, lakini kirefu chake ni Sudan Armed Force, lakini ilikuwa likipigana na kundi la RSF ama unaweza ukaliita Rapid Support Force, lakini ni kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na Mohamed Hamdan Dagalo, kwa umaarufu wake anajulikana kwa jina la Hemeti. Lakini sababu kuu ya vita hivyo vya Darfur 2023 ni mapigano kati ya makundi hayo mawili ambayo nimekuambia hapo mwanzo, ambapo makundi hayo yalianza kama sehemu ya mzozo wa kisiasa na kijeshi baina ya vikosi hivyo viwili, ambavyo vikosi vyote vilikuwa vikishirikiana chini ya utawala wa Rais Omar al-Bashir kabla ya kuanguka kwake mwaka 2019. Baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka huu 2019, kulikuwa na mgogoro kati ya viongozi wa kijeshi na raia kuhusu jinsi ya kuunda utawala wa kiraia huko Sudani. Lakini sababu nyingine ni mapambano ya utawala wa kijeshi, ambapo hali ya kisiasa ilikuwa tete, ambapo Al-Burhan, yeye ni mkuu wa majeshi ya Sudani, alitaka kuwa na ushawishi wa kisiasa dhidi ya Hemeti ambaye alikuwa na nguvu kubwa kupitia kundi lake la RSF. Mgogoro huu wa madaraka ulisababisha mapigano makali hasa kwa upande wa Darfur, ambapo RSF ilikuwa na nguvu kubwa kwa upande ule. Lakini pia kulikuwa na migogoro ya kikabila kwa upande mwingine, ambao Darfur ni eneo lenye migogoro ya kikabila, ambapo waasi wa kikabila na viongozi wa serikali vilikuwa vikikabiliana kuhusu rasilimali na ushawishi wa kisiasa, jambo ambalo limeongeza machafuko katika vita hivyo vya kule Darfur nchini Sudani. Lakini baada ya kufahamu sasa vitu ambavyo vilipelekea vita hivyo kuweza kushika kasi, matokeo ya vita hiyo yalikuwa ni yapi? Baada ya kupigana kwa vita hivyo muda mrefu sana, je, matokeo yake yalikuwa ni yapi? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kulingana na mashirika ya kimataifa, zaidi ya watu 100,000 walikimbia makazi yao kutokana na mapigano hayo, lakini pia mamilioni ya watu wengine walikumbwa na athari za vita. Idadi ya vifo imetajwa kuwa kubwa, ingawa takwimu halisi zinatofautiana. Lakini matokeo mengine ya vita hivyo ni mauaji ya kimbali na ukiukaji wa haki za binadamu. Vikundi vya kijeshi vya RSF ambavyo vilihusishwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela, kubaka na kuharibu mali. Uharibifu dhidi ya raia umekuwa ni miongoni mwa matatizo makubwa yaliyosababishwa na vita hivyo vya 2023. Mgogoro wa kijamii pia ilikuwa ni eneo la matokeo ya vita hivyo, ambapo katika eneo la Darfur limeteketea zaidi ya migogoro ya kikabila na kisiasa. Wakati wa vita, baadhi ya vikundi vya kijamii vilijihusisha na mapigano na vikosi vya kijeshi na waasi, hali ambayo imezidi kuharibu uhusiano wa kijamii katika eneo hilo. Lakini licha tu ya kuwa na changamoto hizo ambazo wamekutana nazo, je, mataifa mengine yamekuwa na mchango gani hasa kwenye kuweza kuzuia kile ambacho kinaendelea huko nchini Sudani? Mashirika ya Umoja wa Mataifa kama vile UNHCR yalijitahidi sana kutoa msaada wa binadamu kama vile kuwasaidia wakimbizi na wahanga wa vita, lakini hali ambayo ya kiusalama ilizuia juhudi hizi kufanikiwa kikamilifu zaidi kwa. Lakini upande wa pili pia ni juhudi za kidiplomasia, ambapo mjumbe wa Umoja wa Mataifa na viongozi wa kimataifa walifanya juhudi za kutafuta suluhu ya kisiasa kwa ajili ya kumaliza vitu, lakini juhudi hizo zilikuwa na changamoto kubwa kutokana na mgogoro wa madaraka kati ya Al-Burhan pamoja na Hemeti. Kama nilivyokuambia hapo awali, hao ni viongozi ambao walikuwa wakiongoza hayo makundi mawili kwa upande wa SAF na upande wa RSF. Lakini kwa kumalizia tu ni kwamba vita vya Darfur 2023 ni sehemu ya mgogoro wa kijeshi unaoendelea nchini Sudani ambao unahusisha siasa, mgogoro wa kikabila na masuala ya utawala. Ingawa ni mzozo mpya, vita hivi vinachochewa na hali ya kisiasa na kijeshi ambayo ilianza tangu mapinduzi ya kijeshi ya 2019. Vita hii imeleta madhara makubwa kwa raia wa Sudani na kuacha athari za kibinadamu, kijamii na kisiasa kwa taifa hilo la Sudan.